Wekeno wuo.
Naongea.
Ng'ara wekeno wuo.
Naongea.
Wacha ongea.
Nitaongea upende usipende.
Haya, hiyo kitu iko wapi? Nani amechukua?
Wegogo.
Nitaongea upende usipende.
Utakanyaga mic.
Leta hapa.
Wewe wuo ang'o matek?
Utakanyaga mic.
Nitaongea, leta.
Wacha.
Bado akelo ne.
Ken anashika.
Mbona wewe nisi wuo microphone makena na shika ni?
Bwana Ken shika bwana.
Kare wach kana nyingi microphone wa.
My friend, hii si bunge. Hii ni press conference ya Raila Amolo Odinga.
Hii ni press conference ya Raila Amolo Odinga
Yes.
Thank you.
bana. Hii si bunge bwana.
Wewe fanya haraka, fanya haraka watu wanataka kuongea.
Oh, asanteni sana.
Fanya haraka, fanya haraka.
Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Na useme sahi ukipinga Raila ati ni bunge yao.
Magoro nyingi mage. Hiyo ni jina gani?
My friend, hii bunge leo hii si bunge. Hii ni press conference.
Ya Raila Amolo Odinga.
Ukitaka bunge ya kuongelea mambo ya Gachagua, enda utengeneze bunge yako Githurai 45 ukienda.
Roundabout.
Tukikuona Nairobi ukikuja huku utajua kwa umbwa ni nje. Point number one, poleni sana.
Hiyo ni kwa dogi.
Sijaomba wakanaanza. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Kenya tunajua ya kwamba tuko na four arms of government. Moja imeongezwa leo.
Watu wakasema wanajinyonga.
Ya kwanza judiciary,
Pili,
legislature, handshake Raila Amolo Odinga.
ya tatu, ya nne.
Their function ni wewe. Unafikiri mimi ni school little kama wewe?
Siasa kwa
Najaribu kusema hivi,
Hapo mponya nyamaza bana.
kama mtoto yako anasoma akiulizwa tuko na how many arms of government, aseme four. Lazima uweke handshake Raila Amolo Odinga hapo ndani. Handshake Raila akikusalimia tu president hivi, deputy president anaenda.
Siasa hata na tunakosana juu hana nini, hana development.
hata leo
Kwa hivyo Raila Odinga pia anafaa kuwekwa katiba ya Kenya sasa hivi.
Gladys Wanga anatoka Migori, anatoka Homa Bay. Si tunaongea.
Kwani mama yake ana support
Watoto wadogo songa songa,
Anasupport lakini mimi
Songa songa na kiongea hata kuna Ilikuwa attention
ni kwa kuja basi unipige kama unataka kunipiga.
so kuje huku, kuja huku.
Songa songa oda kwa watu wakubwa.
Oda kodo.
Asanteni sana, tunaendelea hadi kesho asubuhi. Point number one, Rigathi Gachagua, sisi hatukutaki. Unatuforce tukutaki na sisi hatukutaki. Sisi ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga na sisi hatupigi siasa ili tusaidiwe. Mimi sitaki kusaidiwa. Mimi bora tu Raila anacheka, mimi niko sawa.
Hapo kabisa.
Mimi hata nilale njaa mwezi 3, bora Raila Amolo Odinga anacheka. Kenya iko na development ili hujaiona
Kabisa.
Sahii Raila anaenda kupata AU. Sahii pesa tumepewa Nyanza, stima tumepewa.
Bure.
Bure.
Ali Hassan Joho pia ananyoa nywele kama Mjaluo, anawacha ndevu kama Mjaluo, amepewa mining pale. Ndio hii Raila pia anaenda kupata AU. Mnataka uongozi mwingine gani? Hii yenye Kithure Kindiki aliwacha pia bado ndio hiyo inaenda Nyanza. Saa hii kazi ya kufanya ni kuangalia tu TV ukiamka asubuhi. Ukiona vijana watatu wana mingle mingle hapo na karatasi ati ya kitu tao, tunaenda kuattack. Saa hii hatutaki maandamano yoyote Kenya. Saa hii Wakenya wote wana focus kwa kitu moja, AU chairman. Na hiyo pia tunataka Raila, hata ukiwin utudanganye siku 3 ya kwamba umenyang'anywa. Raundi tuende maandamano na ndege ya jeshi ya Kenya. Tuende maandamano Ghana, tuende maandamano TZ, mahali hatujawahi enda. Maandamano ya Kenya tushashinda. Tuende Ethiopia maandamano. Mtu anasimama hapo anasifu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amerudisha sisi kama Wakikuyu nyuma. Sisi kama Wakikuyu sasa hatuna kazi. Kitambo business community walikuwa Wakikuyu. Sasa hii business community ni Waluhya na Wajaluo. Kitambo ulikuwa ukienda tao unapata Mkikuyu ako ndani ya duka, Mluhya ako nje na nguo yenye hapa imeraruka, kubeba mzigo kutoa ndani kutoa nje. Mkisii alikuwa soja. Sasa hii ukienda tao unapata Oria ako ndani ya duka, Mluhya ako nje na rungu anangoja kifo. Kikuyu ako hapo na mask kwa kato na amekaa hivi hadi tatu mbao. Bado mtu anasimama hapa anasifu Rigathi Gachagua. Sisi kama Wakikuyu tumesema Raila tosha.
Raila pate AU asipate, arudi hapa Kenya, bado tuko na haja na Raila. Na tumesema hivi, sisi kama Wakenya, raundi tunataka kuweka sheria kubwa kubwa pale bungeni. Tunataka kuongeza masheria pale bungeni. Sahi 2027 usisumbukane kusimama president. 2027 wenye watakuwa kwa debe ni watu wangapi? William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga peke yao ndio wanasungangania upresident.
Na hii AU inasema.
AU hatutaki, ataresign ikikaribia. Wenye watasimama president Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Na ukikosa kwenda kuvote unafungwa miaka 8. Ukikosa kwenda kuvotia watu wawili unafungwa miaka 8. Simalizi leo. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi kama Wakenya saa hii tunataka mahindi, tunajua inapandwa Rift Valley. Mahindi ikitufanya mzuri Rift Valley inaenda Nyanza. Tunatoa omena tunaleta nini Rift Valley. Saa hii Kenya hatutaki mambo ya waru. Hatutaki mambo ya cabbage. Tunataka ugali na omena. Saa hii sisi kama Wajaluo uongozi itatuua. Hatutaki uongozi mwingine tena. Deputy President William Samoei Ruto, pea Kithure Kindiki hiyo kiti yenye Kithure Kindiki alikuwa nayo, pea Ole Nyangapuo. Tumechoka na vita. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo tumesema usiposifu Raila Amolo Odinga hautawahi ongea kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda. Labda utengeneze bunge yako Githurai 44 ukienda huko mbele. Ngoja sijamaliza. Deno anatusingi Raila.
Ah ah.
Oh, ongea. Ongea. Wewe
Pea Deno.
ongea.
Na uongee na sauti bwana.
Ne.
Deno atatusi Raila. Kama ndivyo tunaharibu hii bunge. Deno atatusi Raila. Ongea.
Nipe tu.
Ongea.
Haya.
Ongea. Ama tuharibu bunge.
Ongea hapa basi.
Ongea.
Naongea.
Haya, anza.
Asanteni sana wanabunge. Wacha tuongee na amani please.
Hata ongea. Akitusi Raila hata ongea.
Bali wewe niwachie hao, mimi ni komanda, nitaongea ulimwengu wa kiroho, utashangaa, utakuwa unalia machozi ukiona vile umevaa, ukiona vile Mungu atafanya. Haleluya! Huyu mnadhani hakaagi tu mbinguni? Hata hapa anakaa, hapa anakaa, anatembea na wewe, na maandiko yanasema watapigana na wewe na hawatakuweza.
Gachagua.
Amen.
Gachagua. Ay ay ay.
Ama kwanza ni kusalisha kwanza. Sasa unaona wewe ni mgonjwa huko hapa, unaota usiku unakula na watu waliokufa, si wote na mimi na hiyo gari umekuja nayo, utaotaji na watu walikufa na wajui, si wote na sisi na hii masuti usiku sikuvaa tai leo, labda nitavaa tai ni ya mabishi. Nasema hivi, wewe ni mgonjwa, uko na pressure, uko na chochote ambacho kinakusumbua. Wewe uko hapa na kwenyu hamna ndoa. Wewe uko hapa na wewe ni maskini mpaka wewe mwenyewe karibu ujichukie. Please, my brother and my sister, come to Jesus. Maisha ni spirit iliyo ndani ya mtu. Maisha ni.